Asifiwe.
Amina.
Amekuvika taji na heshima. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa nini ujidharau mpendwa? Kwa nini ujikatie tamaa? Inatakiwa uangalie Biblia imetuambiaje, maneno ya Mungu yanatuambiaje. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana inatakiwa kila wakati tutafakari maneno ya Mungu. Maneno ya Mungu ni amina na kweli, hayajipingi. Akisema ya kwamba mwanangu nitakubariki, ni kweli atafanyaje? Atakubariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kitu kikubwa ni kuwa na imani. Ukiwa na imani sahihi, hakika unapokea muujiza wako. Mstari wa 8 anasema kwamba umeweka vitu vyote chini ya nyayo zake, kwa maana katika kuweka vitu vyote chini yake hakusaza kitu kisichowekwa chini yake. Lakini sasa bado hamjaona vitu vyote kutiwa chini yake, ila twamwona yeye aliyefanya mdogo punde kuliko malaika, yaani Yesu, kwa sababu ya maumivu ya mauti. Umesikia? Kwa sababu ya maumivu ya mauti amefanya mdogo kuliko malaika. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe na sisi tunafananishwa na malaika wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumevikwa utumishi wa utukufu wa Mungu. Tumefanya watu wadogo mfano wa nani? Wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye alitufia kwa ajili yetu, ambaye alipitia mateso ya mauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiyo maana mpaka leo na sisi tunapitia mateso. Ndiyo maana mpaka leo tunapitia changamoto nyingine ambazo Yesu alifanyaje? Alipitia. Unaenda huku unahubiri Injili, wengine wanakutemea mate, wengine wanakutukana. Bwana Yesu asifiwe. Hizo dhiki zote Yesu alifanyaje? Alizipitia. Kwa hiyo na wewe ndiyo maana mpaka sasa unapitia dhiki hizo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana tumefanywa mfano wake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo usijikatie tamaa. Wewe ni mtu wa thamani kubwa mbele za Mungu mpendwa. Kitu kikubwa mtumainie yeye. Maisha yako yote mtumainie yeye. Ndugu zako wote wakabidhi mikononi mwa Mungu ili wamtumainie Bwana. Familia yako yote ikabidhi mikononi mwa Mungu ili wamtumainie nani? Bwana. Hakuna mwingine anayeweza kutuokoa katika mateso. Hakuna mwingine anayeweza kutuokoa na umauti isipokuwa Yesu. Bwana.